Saore Company ndo mali yangu, utajiri wangu.
Kilimanjaro, ofisi za SAORE Company Limited, bado naendelea kufanya mahojiano na baadhi ya wafugaji pamoja na wateja ambao wanaingia hapo ofisini, lakini kukumbushe ya kwamba Tanga pia ofisi zetu zipo Tanga mjini, SAORE Company Limited pia ofisi zipo kule, lakini sasa hivi acha tuendelee tu na hapa Kilimanjaro. Ukiangalia mazingira, nipo ofisini na hapa ni ofisi ya mkurugenzi. Ukiangalia kushoto kwangu ni mfugaji ambaye yupo ndani ya mradi, lakini pia ukiangalia mbele yangu yupo mkurugenzi wa SAORE Company Limited Bwana Orestes Medad Lugarabamu. So endelea kuwa na mimi, lakini muhimu ni kusubscribe channel yetu ili kujiweka karibu na matukio ambayo yanaendelea kupostiwa kila siku ili kufahamu mengi. Kusubscribe ni SAORE Limited pamoja na SAORE TV. Habari yako?
Salama kabisa.
Kwa utambulisho kwa anayekutazama,
Mimi naitwa Jumbe Moleli.
Jumbe Mole.
Ndio,
Tunataka kufahamu kwanza ujio wako hapa ofisini kwetu.
mimi ni mfugaji wa sungura na nilichukua tangia mwaka jana mwezi wa 5, na sasa hivi nashukuru sana maana naendelea vizuri na nimeona ni faida kabisa.
Sasa tupo katika mwaka wa kutajirika na SAORE Company Limited, lakini huu mwanzo wa mwaka tunafanya mavuno tofauti tofauti. Wewe kama mfugaji leo unaenda kuvuna nini?
Leo ninavuna sungura kwa sababu nimeona faida yake kabisa. Leo nimeleta na ninapenda sana kwa sababu nimefurahi.
Sasa hebu tuelezee kwa ufupi, maana mtazamaji pale kidogo ameanza kushikwa na sintofahamu. Kidogo tunaelezea. Kwa muonekano wako unaonekana ni kabila la Masai, si ndio?
Ndio.
Sasa mtazamaji anataka afahamu ni kwa nini Wamasai tushazoea asili yao ni kufuga ng'ombe na mifugo tofauti tofauti, lakini kwa nini wewe umeamua kukamata kufuga sungura? Kwa nini?
Kuna kitu kinachoitwa mabadiliko.
Sasa
Mabadiliko inapokuja lazima uende naye kama ilivyokuja. Alafu ile vile pia sungura naye ni mifugo kama mifugo mingine, na alafu ni ufunaji mmoja rahisi kuliko ng'ombe. Unaweza ukafuga sana na ukapata pesa mapema kuliko ng'ombe, kwa sababu baada ya miezi 3 tayari unashika hela.
Sasa
Ng'ombe baada ya mwaka ndio uje ushike hela. Sasa uone imetofautiana kabisa. Kwa hiyo sungura kabisa ni kitu ambayo watu wakae kwa kuangalia, ni miradi moja nzuri ambayo kwa watu wa chini watainuka mapema kwa kufuga sungura.
Sasa kwa upande wa chakula tuliandika katika vipeperushi vyetu ya kwamba ng'ombe mmoja anakula chakula ambacho anakula sungura 100 kwa siku. Je, wewe kama una uzoefu wa kufuga ng'ombe, je, hii kauli kwako unaithibitisha vipi?
Naithibitisha sungura ndio ya afadhali kwa sababu matunzo yake ni sio sawa na ng'ombe.
Sasa
Ng'ombe ina gharama kubwa kutunza, lakini sungura ukitunza vizuri kama kufanyia usafi, sidhani kama kuna gharama tofauti na ile chakula. Ndio.
nadadhani umefahamu mengi kupitia Faza ambaye leo anakwenda kutajirika, anakwenda kupokea kitita cha fedha kwa ajili ya mavuno ya sungura. Nimsalimie mkurugenzi kidogo alafu tuendelee na utaratibu unaofuata. Mkurugenzi, habari yako?
Salama salama.
Nikupongeze, lakini pia ni
Nikaribishe huyu ndugu yangu Mr. Moleli. Karibu sana Mr. Moleli.
Asante, asante, asante.
Huyu bwana ni mfugaji wa kwanza amehamasisha. Sasa hivi juzi uliona yule mama ambaye alimpa mtoto wake hela ya shule, alienda kujifunza kwa huyu.
Yeah.
Sasa mara nyingi
Hongera sana. Hongera sana.
Asante sana. Asante sana.
ameshavuna safari nyingi tu, amekuwa akivuna mkojo, amekuwa akivuna, na leo alikuwa ananikumbusha nimpe risiti zake, kwa sababu huwa tunatoa risiti ambayo inaweza ikamsaidia mtu kupata mkopo huko mbele ya safari. Leo ndo alikuwa ananikumbusha kuhusu risiti zake, na nimwambia tutampatia risiti zake, lakini ameshavuna mara nyingi na ni mfugaji ambaye amefanya vizuri sana toka amechukua sungura toka mwaka jana mwezi wa 5, yule sungura anazaa na hajawahi kufa. Hajawahi kufa, anamtunza vizuri, sijawahi kusikia kifo cha sungura kwake, na vifaranga vinazaliwa na anakuza vizuri. Kwa hiyo mimi nampongeza sana na namwambia akaribie na leo niweze kumpa posho yake,
Asante sana. Asante sana.
Sasa
lakini ni mfugaji anayefanya vizuri.
Asante sana.
Na hii namuongezea kwa sababu hajawahi kuua sungura.
Asante sana.
Ina maana angekuwa anaua angekuwa analipa bima shilingi 10,000. Kwa hiyo 10,000 inampa kama ametunza sungura wetu vizuri sana.
Asante.
Ndio.
Unajisikiaje baada ya kupokea fedha hizi kwa ajili ya mavuno ya sungura?
Nimefarijika sana, nimefurahi sana. Inabidi sasa nikaendelee sasa kutunza. Kama nilikuwa situnzi vizuri, itabidi sasa nikaendelee tena utunzaji zaidi.
Sasa yupo anakutazama sasa hivi, naye pia ni Masai lakini bado hajaamini ufugaji wa sungura Wewe unamwambia nini sasa hivi?
Ili Ndio. Mimi namsihi kabisa aingie kwenye hii biashara kwa sababu inamuinua haraka kuliko ng'ombe.
Sasa.
Kwa hiyo kabisa na mimi niko mmoja wapo wa kuiaibisa kabisa aendelee kufuga. Na kama aamini, siku ninapoenda kupeleka nije naye alafu aone ninapopokea hela ili arudi akafuge sasa.
Sawa. Sasa 2020 kwetu tunaoita mwaka kutajirika na SAORE Company Limited. Kama utakamata fursa yetu ya ufugaji wa sungura, lakini kama utakuwa ni mkulima alafu unatumia mbolea yetu ya Mkombozi. Naamini umeshuhudia mengi, lakini pia umeshuhudia mfugaji wetu akiwa amekabidhiwa kitita cha fedha kwa ajili ya mavuno ya sungura. Jina langu naitwa Kanju, nyuma ya kamera ni Chibu Mapicha. Asante na.
Mahindi unavyootesha inapofika hapa inaanza, kuna mdudu anaanza kushambulia.
Sawa sawa.
Ambayo hii kinyesi cha hiyo mdudu anaacha tu mle ndani.
Sawa sawa.
Ile kinyesi inafuga tena wadudu wengine inayokuwa.
Mm. Mm.
Sasa hiyo inatutesa sasa hivi, maana mahindi sasa imekuwa kama nyanya, inashambuliwa kama nyanya.
Sawa. Unachosema mzee wangu ni kweli.
Ndio.
Na tuna kiuatilifu chetu hiki hapa ambao ni Mkombozi.
Ndio. Ehe.
Hii Mkombozi inafanya kazi kama tatu.
Ehe.
Sawa. Cha kwanza hii ni mbolea.
Ndio.
Cha pili ni kiuatilifu, lakini pia inatumika kama kinga.
Ehe. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo kwenye swala la mahindi au wadudu wanaosumbua ni kweli, na muhindi unapokuwa mdogo, unapopiga hii Mkombozi, inasababisha ilinde wadudu wasije kwenye ule mmea, kwa sababu muhindi kama muhindi unavyoupanda, unavyokuwa mkubwa, ule muhindi hautengenezi wadudu wala hautengenezi ugonjwa.
Ndio. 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 Ehe. Eh. Ehe.
Wadudu wanaletwa na wadudu wengine ambao wanapaa.
Ndio.
Unakuta kipepeo ametoka kwenye shamba moja ambao mahindi yameathirika, anabeba mayai na miguu yake au nzi, akija akitoka shamba lako pale, akiondoka anaacha yale mayai, unapata magonjwa.
Ehe. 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 Ehe.
Lakini kama unatumia Mkombozi kuanzia mwanzo, it means nzi akija tu akifikia kwenye ile jani, akisikia ile harufu, hatui pale, anaondoka.
Ndio. Ehe. Ehe. Ah ah. Ndio.
Kwa hiyo shamba lako hata mashamba ya jirani yakiwa yameharibika vipi, ya kwako yanakuwa very safe.
Eh. Ndio.
Lakini pia hii ukiitumia licha ya kukulindia, kulinda ule muhindi usiletewe magonjwa, pia ni mbolea.
Eh. Ndio. Ah ah. Ah ah. Ndio.
Pia ni mbolea kama mbolea ya udongo, na pia ni mbolea kama mbolea ya majani, booster zile tunazozinunua.
Eh. Ndio. Eh.
Kwa hiyo unapotumia Mkombozi ni dawa, ni mbolea, ni kinga.
Eh. Ehe. Ehe. Yeah, sasa kama hii sasa kama kwenye eka moja na maana inatumikaje?
Ndio. Hii kama mbolea unatumia lita 1 ya Mkombozi kwa lita 200 za maji kama mbolea, kama booster.
Ndio. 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 Eh.
Mahindi yako yamekuwa vizuri, hayana magonjwa, umeamua upige shamba lako kwa sababu mahindi yapendeze, yawe makubwa na hivyo unatumia lita 1 kwa lita 200.
Ehe. Ndio. Ehe.
Lakini ukitumia kama kiuadudu, kwa mfano mahindi yameshaharibika sasa hivi, magonjwa yameshashambulia, unatumia mils 250 kwa bomba ya lita 20.
Eh. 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 Ehe. Ehe.
Kwa hiyo hapo unaweza kuona kama kiuadudu hii kwenye eka moja unaweza kutumia chupa mbili, lita 2, ambayo itakuwa ni bomba 4.
Eh. Hii hapa bomba nne,
Kwa hiyo nusu eka bomba 2.
nusu eka bomba mbili. Kwa hiyo na maana hii kwenye kama shamba naweza ukapiga lita 2 eka moja ukapiga lita 2 kama kiwadudu.
Eka moja, eka moja kama kiuadudu. Lakini kama mbolea ni lita 1 kwa lita 200.
Eh. Ehe. Kama sasa itakuwa ni eka 2 au kama nitapiga mara ngapi kwa safari moja au kwa safari
Hiyo nzuri tunatakiwa tupige mara tatu.
eh, mara tatu. Na hii lita 1 ina maana inauzwa shilingi ngapi?
Hii lita 1 tunauza shilingi 20,000.
20,000. Ndio.
Ndio. Kwa hiyo utapiga mara tatu.
Ambayo ehe, ehe,
Utapiga muhindi ukiwa mdogo sana. Utapiga wakati imeshaanza kutoa mbelewele.
ehe, na watoto.
Alafu utapiga tayari wakati ina watoto tayari.
Kama itakuwa umepiga akiwa dogo ukapiga wakati inatoa mbelewele, kama itakuwa haina mashambulizi yoyote anayeingilia katika hiyo
Unapiga. Ndio unatumia sahihi kama mbolea ili upate mavuno mengi na upate mahindi makubwa yenye afya.
aha,
Si unajua muhindi unaweza usiugue lakini vihindi vikawa vidogo, unakifungua kihindi.
ikaa vidogo
Sasa hii kama ukitumia kama mbolea hata kama hamna wadudu, muhindi unakuwa na afya, muhindi kweli.
ndio. Eh, okay.
Mahindi matano unajaza sando.
Kwa hiyo na maana sasa kama hii sasa hivi nikichukua bomba naweza nikawa napima kipimo cha kuweka vipimo vifuniko vingapi kwenye lita 15, kwa sababu kuna bomba yenye lita 15, kuna bomba ambayo zile za zamani inakuwa na lita 20.
Ambayo sasa inatakiwa niwe na vipimo mililita 50 umesema kwenye bomba moja, ambayo kila bomba mili 200, lita 15,
Mils 250 kwa bomba ya lita 20. Kwa it means kama ni lita 15 unatumia mils 200.
200. Ehe.
Kwa hiyo mils 200, mils 200 utabakiwa na mils 100. Ambayo ile mils 100 kama unaimalizia unatumia na maji lita 10 kwenye ile bomba.
Ndio, lita 10 kwenye ile bomba usijaze.
Usijaze hiyo mils 100 ya.
Okay, sawa.
Ehe.
Ndio nilikuwa nimetaka niulize kwa sababu sasa hivi tunateseka, na nilikuwa nataka nijue ili ninapoanza mwaka huu kulima nijue kwamba naitumiaje hii dawa ili kwa kusaidia, kwa sababu nasikia mara nyingi sana ukiweka kwenye mboga za majani majani hakuna mdudu tena anayesogelea zile mboga.
Sawa sawa. Ah, sawa sawa. Anaweza asogelee kabisa.
Sasa naamini kwenye ndio, ehe,
Alafu sifa yake nyingine, hii ni organic. Organic ni kitu ambacho hakina kemikali.
ndio,
Kwa hiyo hii haina kemikali yoyote.
aa, eh, ehe,
Yaani kama una mboga, unapiga asubuhi, jioni unachuma zako mboga, unaosha kidogo, unapika.
unaendelea
Hamna cha kusema sijui ipite siku 7 sijui na nini, hapana.
eh, okay.
Hii haiui.
Sawa, nashukuru kwa kuelewa kwa hilo, ili na mimi sasa nisiwe naenda kuhangaika kwa madawa mengine, nitumie hii.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tumia Mkombozi.
Na ndio maana nashukuru hata kwa kukumbuka kuuliza leo, kwa sababu nilikuwa nakuja na kuiona angalia tu, lakini sielewi utaratibu wake ni nini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini naona picha za nyanya, sijui hapa ni mahindi, cabbage.
Mahindi, si unaona mahindi, cabbage, cabbage, kahawa, mahindi haya.
Sasa ndio sawa, nashukuru sana kwa maelekezo.
Karibu sana. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana, asante, asante, sababu mimi nimeshakuwa mteja hapa na naona sasa shamba zangu haitaharibika kuliko kwenda kwa Lekei tena takuwa na.
Najua siku nyingi. Haiwezi kuharibika. Na habari za kusafirisha mkojo nje tumeziacha, kunatengenezewa Mkombozi, wanachakata Tanga, Mkombozi inatengenezwa.
Okay, sawa sawa. Haya, nashukuru, asante sana, asante, asanteni jamani.
Karibu sana mzee wangu. Karibu sana. Karibu sana.
Saore Company ndo mali yangu, utajiri wangu.